Asante sana.
Na tunamalizia Mheshimiwa Msukuma, swali fupi kabisa la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa halmashauri ya Geita inaidai mgodi wa GGM zaidi ya dola milioni 12, lakini tumekaa tukakubaliana watulipe kwa awamu, na awamu ya kwanza ilikuwa itekelezwe mwezi wa pili, lakini utekelezaji huo haujafanyika na halmashauri haina nguvu tena ya kuidai mgodi wa GGM. Je, wizara inaisaidiaje halmashauri ya Geita ili tuweze kulipa pesa hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini, naomba tena sasa nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kisheku Msukuma ndugu yangu kama ifuatavyo. Ni kweli ni kwamba halmashauri ya Geita inaidai mgodi wa GGM Service Levy, na tulitoa ushauri kama wizara kwamba wakae kwa pamoja waangalie ni namna gani kampuni ya GGM inaweza ikawalipa wale halmashauri ya Geita, yani watoe wakae kwa pamoja waelewane ili waangalie namna bora ya kuweza kulipa kidogo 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 deni hilo. Na wamekwisha kukaa, na nilivyokwenda mara ya mwisho mwezi wa pili walisema kwamba wanakwenda kukaa na halmashauri ili waweze kusaini memorandum of understanding namna ya kuweza kulipa deni hilo. Kwa hiyo kama hawajalipwa mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishirikiane na mbunge kwamba nifuatilie, na sisi kama wizara tuko pamoja, tutahakikisha kwamba haki ya halmashauri ya Geita italipwa kama inavyostahili. Asante sana.
Asante sana.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.